Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Hoja za serikali. Hoja ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi kwamba sasa Bunge likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa Bunge, tunaendelea na majadiliano. Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga atafuatiwa na Mheshimiwa Venant Daudi Protas. Mheshimiwa Amsabi Mrimi ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Na nianze kwa kuishukuru sana serikali kwa sisi Ludewa kwenye ile barabara ya inayoanzia Njombe kwa maana ya Itoni Ludewa mpaka Manda, tumeweza kupata mkandarasi kwa ajili ya kujenga rami kiwango cha zege. Na mradi huu unakadiriwa kutumia kiasi cha shilingi bilioni 95. Na pia nishukuru ule mradi mwingine wa Mawengi hadi Lusitu, nao ujenzi wa rami kwa kiwango cha zege unaendelea vizuri na sasa umefikia asilimia 86. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na Waziri wa Fedha, hivi karibuni wameweza kulipa bilioni 45. Kwa hiyo nishukuru sana serikali, kazi inaendelea vizuri. Kwa hiyo na nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kuiomba serikali kwamba barabara hii haijafika bado makao makuu ya wilaya, imeishia pale Mawengi, kutoka pale mpaka makao makuu ya wilaya kwa maana ya lot 3 inaanzia Mawengi mpaka Ngalawale, pale Ludewa mjini unafika Ngalawale. Kwa hiyo naomba sana barabara hii iweze kuendelea, iweze kufika makao makuu ya wilaya ili mwananchi anavotoka makao makuu ya wilaya Ludewa kwenda mkoani apite kwenye rami. Hali kadhalika Mheshimiwa Spika, nipende kushukuru Wizara ya Ujenzi. Wizara hii ndo mawaziri wake wamekuja Ludewa mara nyingi zaidi. Mheshimiwa Kasekenya, naibu waziri wa ujenzi, amekuja Ludewa mara mbili tokea mimi nimekuwa mbunge. Kwa hiyo nimshukuru sana, tulikwenda naye daraja la Ruhuhu pale, na waziri wa ujenzi hali kadhalika tulikuwa naye Ludewa. Hasa ambacho napenda kushukuru, baada ya kupata maafa ya madaraja kukatika, nishukuru serikali iliweza kumtuma naibu waziri wa ujenzi. Kwa kweli wanaludewa walifarijika sana kumuona Mheshimiwa naibu waziri wa ujenzi. Kwa hiyo kwa kuwa hii barabara umeweza kuiona kuanzia pale Njombe mpaka Kipingu darajani. Kwa hiyo wananchi wanaomba sana barabara hii iweze kufika Manda, kwa sababu wilaya Ludewa ina rasilimali nyingi. Tunalo ziwa Nyasa na sasa wananchi wameelimika, wanataka kuanza miradi ya ufugaji wa samaki kwenye vizimba, na nimeandika barua kwa waziri wa uvuvi kuomba pale atujengee soko la wavuvi pale Manda Nsungu. Kwa hiyo barabara ikikamilika itafungua sana uchumi wa kule, na kwa sababu waziri wa mambo ya ndani ametuletea maafisa uhamiaji pale, itakuwa ni rahisi zaidi kuanzisha hata biashara na nchi jirani ya Malawi. Kwa hiyo barabara hii ni muhimu sana, na sasa tuna uwekezaji mkubwa wa makaa ya mawe Mheshimiwa Spika, ule mlima Kimelembe kwenye hii barabara inayoanzia Itoni Ludewa Manda, mlima Kimelembe pale wananchi wengi wa Ludewa wamepata ajali na magari na mabasi ya abiria yameanguka sana na kupoteza maisha ya watu na kuwasababishia wengine ulemavu. Kwa hiyo naomba sana hii barabara iweze kukamilika. Lakini vile vile kuna uwekezaji wa makaa ya mawe. Tuna kampuni inaitwa Maxcoal Ludewa, wanatarajia kusafirisha makaa ya mawe kuwa na lori 4000 kwa mwezi. Lori 4000 kwa mwezi ni nyingi sana. Kwa hiyo tunahitaji ile barabara iweze kukamilika ili iweze kufungua uchumi wa wilaya yetu. Hali kadhalika kuna barabara, nimshukuru kaka yangu Daktari Joseph Mhagama, mbunge wa Madaba, asubuhi amezungumzia sana barabara inayoanzia Mkiu kwenda Liganga mpaka Madaba. Barabara hii ni muhimu sana. Mheshimiwa Spika, wananchi wa Ludewa yani wanaona kama wanaambiwa wale ugali kwa harufu ya nyama choma au kwa picha ya samaki, kwa sababu miaka yote tumekuwa tukielezwa kwamba tusubirie mradi wa Mchuchuma na Liganga uanze, ili mwekezaji ndipo ajenge ile barabara. Mheshimiwa, wazo hili wananchi wa Ludewa wanaona kama linawacheleweshea maendeleo. Na wanaamini kwamba inapaswa kuanza barabara ndipo mwekezaji aje. Kwa hiyo tunakuwa tunawekwa pembeni kwenye mipango mingine ya kupata fursa za kujengewa barabara ile kwa kiwango cha lami. Hata hivyo nishukuru sana, nimeona tumewekewa pale mita 400 za lami. Na eneo hili Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi umeupiga mwingi kwa sababu kuna ajali nyingi sana zilikuwa zinatokea pale kutoka Kibao njia panda Lugarawa, unaacha zege unavyokuwa unaenda Lugarawa pale umetupa mita 400. Tunaamini kama bajeti hii unavyohitimisha utakuwa umetufikiria utuongezee ongezee tena, kwa sababu mita 400 ni kama viwanja 4 vya mpira. Tunashukuru kwa sababu eneo lilikuwa korofi sana, ila tunaomba utufikirie tupate hata kilomita 2 angalau pale tutakuwa tumetibu tatizo. Mheshimiwa Spika, vile vile kuna barabara inayoanzia Ludewa kwenda Lupingu, nayo ilipata maafa sana. Milima iliporomoka, mimi nilikwenda kuwapa pole wananchi, ule udongo na vifusi. Nitumie nafasi kumpongeza sana mkuu wa mkoa wa Njombe na meneja wa TANROADS. Tulivyopata maafa haya walihamia kule, walikaa na wananchi muda wote. Ila sasa tunaomba barabara hii itengewe fedha za kutosha kuweza kutoa vifusi na kujenga mitaro ili isiharibike. Kuna barabara nyingine inaitwa Lupingu Makonde Lumbila. Hii ni barabara ya mpakani. Ziwa Nyasa, tunajua historia hili ziwa. Tumekuwa tukirushiana maneno na nchi jirani. Ndio maana wabunge watangulizi wangu kuanzia Horace Kolimba, Crispin Mponda na Mathias Kihaule walisisitiza sana kwamba barabara hii ni muhimu sana kwa ulinzi na usalama wa nchi yetu. Na sisi tukakubaliana pale na mkoa kwamba tuandike barua ofisi ya waziri mkuu kuweza kuomba barabara hii ichukuliwe kama ni ya muhimu sana kiulinzi na usalama, hasa jirani yetu, maneno yalikuwepo kuwepo hapo nyuma, nafikiri mnaelewa vizuri. Kwa hiyo barabara hii tunaomba sana kwa sababu kule mwambao ule usafiri ambao unategemea wa meli, ile meli imefanya ruti moja tu. Imefanya ruti moja tu kwa mwaka huu ikaharibika, mpaka sasa imekuwa matengenezo. Nilimwona naibu waziri wa uchukuzi amekwenda pale, alijitahidi kuwakaripia kidogo, lakini wananchi wa leo wanauelewa mkubwa sana. Wanajaribu kupima wale watumishi walioko pale, hivi wanawahurumia wananchi kiasi gani, kwa sababu wananchi wanazama kwenye maji, wanatumia maboti, bei ya vifaa vya ujenzi inakuwa kubwa sana kutokana na kukosekana kwa usafiri wa uhakika. Kwa hiyo saruji, hata ujenzi wa serikali, miundombinu kwenye mashule, kwenye vituo vya afya na zahanati inakuwa ni changamoto sana. Gharama zinakuwa zinaongezeka sana. Tulipata shida sana ujenzi wa shule wa madarasa 4 shule ya sekondari Makonde. Wananchi wanabeba mizigo kichwani. Kwa hiyo naomba sana hii barabara serikali iweze kuipa uzito wa kipekee na kuendelea nayo. Lakini vile vile ile meli ni muhimu sana. Tumekuwa tukiongea hapa na jirani yangu Engineer Stella Manyanya. Wananchi kule wametukalia kooni, wanaona kama mimi na Manyanya hatusemi. Mwanzoni walikuwa wanalalamikia juu ya shape ya ile meli. Lile ziwa Nyasa lina mawimbi makali sana. Lina mawimbi makali.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Na kushukuru sana. Baada ya hayo machache naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Venant Daudi Protas atafuatiwa na Mheshimiwa Amsabi Mrimi. Mheshimiwa Engineer Isaac Kamwelu ajiandae.